Habari ndugu mtazamaji wa channel yetu ya E&G Technology. Leo E&G Technology tunakuletea mfumo mwingine ambao hii ni Excel template. Excel template ya kufanya loan processing with reduced balance interest rate. Mfumo huu ni template ambayo inachakata au ina process loan disbursement in reduced balance interest rate. Lakini pia mfumo huu una calculate total loan interest over the loan period. Lakini pia una calculate na kuonyesha kila mwezi kiasi cha rejesho la kila mwezi. Lakini pia una calculate na kuonyesha kila tarehe ya rejesho kwa kila mwezi. Lakini pia unatengeneza loan return plan. Mfumo huu unatengeneza loan return plan kwa namna rahisi sana. Yote haya yanafanyika kwa urahisi kabisa. Ukiangalia unaonekana kama hivi. Unafanya kazi kwa namna rahisi sana kiasi kwamba wewe unachohitaji kufanya ni wewe kuingiza tarehe ya kutoa mkopo na kiwango cha mkopo. Ukishaingiza tu tarehe ya kutoa mkopo na kiwango cha mkopo, yenyewe inakutengenezea hii plani. Itakuonyesha kwamba kila mwezi rejesho la kwanza ni tarehe ngapi na kila rejesho mpaka marejesho yote. Lakini pia itakuonyesha pia kwamba kila mwezi mtu anarudisha kiasi gani, anarudisha kiasi gani rejesho. Lakini pia yale ambayo umeona pale kwenye ule utangulizi ni kwamba itakuonyesha pia jumla ya interest ya mkopo wote, alafu na jumla kabisa ambayo mtu anahitaji kurejesha. Kwa sasa kitu cha kwanza hapa ambacho unafanya, kwanza unahitaji kuseti hii interest rate. Hii interest rate ukiseti kulingana na taasisi utaiseti hapa. Ukishaiseti hapa, then hii nimeweka kwamba kuna sheet ya kwanza ambayo ni ya miezi 3, sheet ya pili ni ya miezi 4, 5, 6, 8, 10 na 12. Lakini pia inaweza kuongezeka kulingana na idadi ya miezi ambayo unatoa mikopo yako. Lakini namna ambavyo mfumo unafanya kazi kwa urahisi ni kwamba unaweza ukaona hapa nikifuta, nikitoa hizi rekodi tayari hii inakuwa iko blank kama hivi. Hii inakuwa iko blank kama hivi. Kwa hiyo unachohitaji kufanya ni kuonyesha hapa tarehe ambayo unatoa mkopo. Kwa mfano tukisema mkopo unatoka tarehe 31, tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2025, tayari nikiinta inanionyesha kwamba rejesho la kwanza la mkopo huu kwa huu mkopo wa miezi 6, kwa huu mkopo wa miezi 6 rejesho la kwanza litakuwa ni tarehe 30 ya mwezi Septemba na kadhalika na kadhalika. Then hapa tunaweka mkopo wetu hapa. Kwa mfano tukasema kwamba shilingi 700,000, tukasema shilingi 700,000. Nikiweka tu hiyo tayari ina generate hii plan na kuonyesha kabisa kwamba mwezi wa kwanza mkopo ulikuwa ni shilingi 700,000 kama ulivyo wote. Alafu principal part ya huu mkopo ni kiasi hiki, of which sasa hii kwa calculations za reduced balance kwa miezi yote hii principal part inafanana. Kwa sasa kinachobadilika ni hapa kwenye interest rate. Kwa hiyo utaona kwamba ina calculate interest rate ya mkopo amini kwa mwezi wa kwanza, then jumla ya rejesho katika mwezi huo itakuwa ni hii jumlisha hii ambayo utaiona hapa. Lakini mwezi unaokuja rejesho litapungua kwa sababu mkopo wako unakuwa unatoa hii principal part. Kwa hiyo tukitoa principal part ya hapa juu, kinachobaki ndicho kinachokuja hapa. Then inakalkulatiwa tena interest, inakalkulatiwa interest kutoka kwenye hii balance ambayo ni hii hapa. Ukijumlisha hii na hii, kwa hiyo mtu mwezi wa pili atalipa rejesho hili. Kwa hiyo unaweza ukaona nikibadilisha hapa nikasema milioni 1, nikisema milioni 1, hizi figure huku zinabadilika kote. Lakini pia utaona kwa mfano hapa nikasema labda ni 3.5, 3.5, nikasema 3.5, Utaona hizi figures zinabadilika. Hii ilikuwa milioni 1, interest rate ni asilimia 3.5. Kwa hiyo unaweza ukaona marejesho yanabadilika na jumla kabisa huyu mtu baada ya mkopo kuisha atalipa kiasi gani. Nikichange hapa nikasema, let's say nikasema asilimia 15, nikasema asilimia 15, ukija huku utaona inabadilika. Kwa hiyo sasa hii ni namna rahisi sana ya kucalculate mkopo kwa kutumia reduced balance. Sasa hizi formula ziko hapa na hapa tumeona ni kwenye miezi 6. Kwa mfano kama miezi 8, unachofanya ni hiyo hiyo tu, ukiweka tu hapo amount ina calculate. Sasa kama nilikuwa nimeweka hapa na tarehe let's say 31, tarehe 31 mwezi wa 8 2025, utaona inakuonyesha kwa miezi 8 mkopo huu utarejesha, na jumla kabisa interest rate utaiona hapa kama ilivyokuwa inakuonyesha huku, utaiona hapa jumla kabisa interest rate kwa kipindi hicho, lakini pia utaona jumla ya rejesho lote kwa hii miezi 8, lakini pia utaona rejesho la kila mwezi, itakuonyesha plani hiyo, lakini pia itakuonyesha na balance hapa, balance kila mwezi anapolipa rejesho balance inavyoenda ikipungua. Kwa hiyo unaweza kuona hii reduced balance, mwanzo kabisa hapa mtu analipa rejesho la shilingi hii kama inavyoonekana hapa. Lakini kadri muda unavyoendelea kwenda, miezi inavyoendelea kupungua, ndipo lile rejesho linaendelea kupungua. Ndio maana ya reduced balance. Sasa hivyo ndio namna ambavyo tuna calculate reduced balance. Hata kama ningeweka hapa kwa miezi mitatu, ningeweka hapa kwa miezi mitatu, labda nikasema shilingi 500,000 kwa miezi mitatu hapo, unaweza kuona kwa miezi mitatu rejesho lingekuwaje. Lakini yote hii ina pick interest rate ya huku uliyoiseti huku. Kwa hiyo kama nikibadilisha interest rate hapa, hii reflection inafanyika kote huku. Unaweza ukaona kwa ile interest rate, interest inakuwa ni hii, alafu jumla kabisa ya rejesho inakuwa ni hiyo, na inabadilika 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 kote huku ambako kuna hizo figure. Lakini pia hata hapa kitu ni hicho hicho. Kwa mfano nikasema milioni 3, nikasema milioni 3, unaweza ukaona inavyofanya huo mchanganuo kuonyesha kwamba marejesho yanavyokuwa na inakuandalia hii plani. Kwa mfano nika nimeweka hapa nayo tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2025, unaweza ukaona inakuandalia hii plani yako na jumla kabisa ya marejesho yako yote, of which sasa hii naweza tu nikaiprinti katika namna hiyo. Kwa kama nitahitaji kuongeza vitu vichache tu pale juu kuonyesha jina la mkopaji na nini, lakini plani yake inakuwa ni kama inavyoonekana hivi, ambapo plani yake inaonyesha tarehe ya rejesho, inaonyesha mkopo kuanzia mwanzo ulivyo, na inaonyesha principal part ya mkopo wenyewe, lakini pia inaonyesha na interest part, of which interest part ndio inayo kwa inabadilika kwenye hizi formula za reduced balance, na jumla ya rejesho kuanzia mwanzo mkopo unapoanza mpaka anamaliza, na chini kabisa unaona jumla kabisa ya rejesho lote ambapo anakuwa anarejesha kwa mkopo wake. Hivyo ndo namna ambavyo calculations za reduced balance kwenye mkopo zinazofanyika. Sasa subscribe kwenye channel hii, like, share, ili kwamba video inayofuata sasa nitakuonyesha step kwa step namna ambavyo hizi calculation zinafanya. Nitakupitisha katika hizi formula kuona namna gani tunaweka formula ili kusudi kuweza kufanya hizi calculation na kutoa hichi kitu unachokiona hapa. Kwa hiyo hii inakuwa kama template, lakini ukifeed figure tu huku inakujaza yenyewe. Sasa namna ambavyo hizi formula unavyoziandika, una apply hizi formula nitaonyesha kwenye video inayofuata. Like, share kuona jinsi hii kwamba video hii tumeifanya iwe fupi ili kusudi kwamba isikuchoshe, ikupe tu introduction ya namna hizi calculations zinafanyika. Then video inayofuata ndio nitaonyesha step kwa step namna ambavyo tunatengeneza na kuapply hizi formula ili hichi kitu ulichokiona kiweze kutokea.
Karibu sana E&G Technology kwa mifumo mingi zaidi, na kama unahitaji template kama hizi na nyingine nyingi, wasiliana nasi, tutatengeneza, tutakutengenezea na kutokea hapo utakurahisishia kazi. Formula zozote zile kulingana na requirement zako tunakutengenezea, kazi yako inakuwa rahisi kama unavyoona hapa. Karibu sana E&G Technology, tukuhudumie.